Nilikuahidi ya kwamba tutaendelea kuchambua kwa sababu safari hii nimekuwa nikifundisha, tunatamani tuwasaidie watu wajue saikolojia ya kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu. Amen. Yaani kukaa na binadamu kuna saikolojia yake. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukasema, unajua mchungaji, mimi kwa kweli mume wangu nimemshindwa, mke wangu nimemshindwa, watoto wangu nimewashindwa, sijui nani nimemshindwa, wana maisha ya ajabu, mimi nimewashindwa. Lakini sio kwamba kuna kiumbe ambacho hakiwezi kuishi na watu. Nafikiri wengine mmewahi kuona kuna watu wanakaa na simba kabisa. Amemtriti simba mpaka simba na sahau kwamba hata huyo binadamu na yeye ni nyama. Anasubiri kulishwa, anasubiri huyo mwanadamu akamtafutie nyama, wakati hata huyo naye ni nyama. Lakini unakuta wanacheza tu, anacheza mtu na simba mpaka simba amesahau kama huyu ni adui. Wengine mmewaona wanachezea nyoka. Wangapi mmewahi kuona watu wanachezea nyoka? Nyoka ni adui, lakini kuna wakati mwanadamu anamtriti nyoka mpaka nyoka naona huyu binadamu ni mwenzangu, mpaka nasahau kwamba hata kuna amri tuliyopewa, tumponde kichwa na yeye kisigino. Lakini unakuta wanaishi tu vizuri na nyoka, wanacheza ngoma za utamaduni na nini. Nyoka ambaye ni hatari. Kuna watu kabisa wanacheza na chui. Kuna watu wanacheza na viumbe hatari. Kuna watu wanafuga nyuki. Nyuki ni wakali, lakini kuna wale wafugaji wa nyuki wanakaa na nyuki mpaka nyuki wanaifahamu na harufu yake, hawana shida naye. Anakata asali, anawatoa nyuki polepole, hana shida, kwa sababu ugomvi wa nyuki ni ukiua mmoja wao akatoa harufu, ndio vita inaanzia hapo. Lakini kuna watu nakuta yupo tu na nyuki analina asali, hana shida. Nyuki wamemzoea, anawapelekea maji, anawapelekea nini. Nyuki wanaona huyu ni mtu wetu wa kawaida. Sasa kama watu wanaweza kuishi na simba, chui, nyuki, nyoka, unashindwaje kuishi na huyo jirani yako? Sasa hapo unashindwaje kuishi na mume wako? Unashindwaje kuishi na mke wako? Maana yake kuna mahali ambapo tunahitaji tukufundishe namna ya kuishi na viumbe hawa, ndiyo njia yako ya kuvuka kwenda Yordani iwe nyepesi, njia yako ya kuvuka kwenda ng'ambo iwe nyepesi. Kwa sababu usipojua hawa viumbe, siku moja nilikuwa nawaambia watu, usipojipanga vizuri kuishi na kiumbe kinaitwa mwanadamu, kinaweza kikakuchanganya mpaka wakati mwingine ukawa kama kichaa, mpaka wakati mwingine ukaonekana kama mwenda wazimu. Hawa viumbe wanahitaji kukaa nao kwa tekniki, vinginevyo wanaweza kukuua kwa msongo wa mawazo. Ndio maana imagine kuna wakati wanavuruga kichwa chako mpaka unapoteza na appetite ya kula. Alafu huyu aliyekuvuruga yeye anaagiza soda baridi, yeye anachukua vijiti anatoa nyama aliyoshiba, wakati wewe umechukia, yani mpaka chakula huna hamu nacho. Yani kuna wakati anakuvuruga mpaka usingizi unapotea, alafu yeye yuko pembeni anakoroma kama jenereta ya kanisa. Unatamani kwamba sijui nifanyeje. Amekuvuruga alafu yeye wala. Kwa yani amekuvuruga, unatembea barabarani mpaka honi za magari huzisikii, yani watu nini, lakini yeye anatembea kwa raha, anaimba na pambio, Mungu yu mwema, ana raha zote. Sasa usipojua kuishi na hawa watu watakutesa. Amen. Ndio maana jana nikakwambia mwanadamu ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwa nini? Kuwa serious. Mwanadamu sio kiumbe serious kama unavyofikiri wewe. Ili ukae nao, uwe flexible nao, Ukifikiri kwamba wako serious, watakuacha peke yako. Ndio maana wanaweza kufanya kitu cha ajabu mpaka ukajiuliza. Jana nimetoa mifano michache tu kwamba kuna watu mmewasaidia watu, mmefanya vitu vizuri, lakini wala hawafikirii. Mpaka nafika mahali na kuona mzigo pamoja na gharama zote hizo. Wale ambao mnasoma Biblia, ukisoma kitabu kile cha kwanza cha Samueli mlango ule wa 18, lakini habari yenyewe inahusu mlango mzima wa 17 na 18. Hasa mimi nichukue tu pointi ambayo nataka tuichukue hapo. Ukisoma tuanzie ule mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Yes.
Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, Sauli amewaua maelfu zake na Daudi makumi elfu yake.
8.
Basi Sauli akaghadhabika sana na maneno haya ya kumchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu.
Kuna nini tena?
Kuna nini tena awezaye kupata isipokuwa ni ufalme?
Farume. 9.
Sauli akamuonea Daudi wivu tangu siku ile. Mstari wa 10. Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli.
Amen. Unaona, hiki ni kisa cha Sauli na Daudi. Ili tusichukue muda mrefu sana,